Yes, bana, hii ni siku nyingine nzuri kabisa. Nilipata nafasi ya kukutana na Mama Love KUNGWI kama ambavyo unaweza kutazama hapa. Haya, huu si moshi wa kawaida, ni harufu fulani hivi inatoka, harufu ambayo ukiwa karibu utatamani ulale, usinzie, kwa sababu ni harufu ambayo inapita hadi kumoyo. Na humu ndani kama ungepata nafasi ya kuingia hata kwa mara moja tu ndani kwa Mama Love KUNGWI, basi usingetamani kutoka. Pananukia sana mashallah. Na mama yangu kila nikipata nafasi ya kukutana naye naona amependeza, huaga anapendeza muda wote. Mama yangu, heshima yako.
Marahaba.
Kwema.
Alhamdulillah.
Kwema kabisa. Siri ya kufanya nyumba inukie ni nini haswa?
Siri ya kufanya nyumba inukie, kwanza mwanamke yoyote ukiwa msafi, unajipenda, lazima nyumba yako inukie. Kwa mwanamke mchafu hawezi nyumba yake ikanukia. Mwanamke msafi ndio ambaye nyumba yake inanukia kila muda. Lakini kunukia pia uwezo. Unaweza ukawa huna uwezo wa kunukia kwa sababu hivi vitu gharama.
Na nikitaka sasa, labda mke wangu hajui, sababu si wote wanafahamu. Nikitaka kufahamu vitu hivi au kuvipata vitu hivi kwako navipata?
Unavipata pia nafundisha jinsi ya kutumia hivi vitu. Kwa hiyo kwa yule asiyejua mimi nafundisha jinsi ya kuvitumia, lakini nadhani dunia ya leo wengi wanajua. Wanajua hichi kitu kama kinaitwa udi. Udi lakini sio wa nchi. Maana harufu yake mpaka mtaa wa 10 inanukia.
Mtaani kwako una sifa gani hapa kwa mtaa wako?
Kusema kweli mimi bado mgeni, lakini huo ugeni wangu kwa muda mfupi tu nimekaa na majirani vizuri, na jirani zangu hapa juzi kati walikuwa na sherehe ya mtoto alikuwa amezaliwa hakika, asubuhi wakafanya maulid, wakafanya hakika, lakini usiku kukawa na shughuli pevu, unajua watu wa Uswahilini. Wakafanya taarabu hapo nje, wakanialika, nikaenda, nikashare nao, nikatoa zawadi zangu, yani tukakaa kwa furaha na wananipenda, sema ukweli.
Sawa. Kwenye mitandao kuna mambo mengi sana yameendelea, na haswa hivi karibuni tunaona kile ambacho kimetokea baina ya Haji Manara pamoja na mke wake, na mashallah jana wamefunga ndoa, lakini pia kwenye birthday yake, kwenye engagement yake, mama ulikuwepo pale. Ningependa nisikie neno lolote kwa Manara, lakini pia kwenda kwa Zailisa mara baada ya ndoa yao.
Kwa Manara kwanza nimtakie kila la heri katika ndoa mpya, lakini pia sasa hivi akawe mwenye subra, akawe mvumilivu, maana yule twiga kamchagua mara hii, kachagua twiga. Kwa hiyo twiga anataka kulishwa majani ya kutosha, na awe twiga ampe maji ya kutosha, sio amwache tu twiga anagaagaa. Twiga amtunze kama alivyotunza wengine, lakini huyu amzidishie kumtunza. Majani yakayakate mwenyewe amlishe twiga, ndio inavyotakiwa. Na Zailisa ajue kuwa Haji alishapitia huko kwingi, kachoka sasa kuoa na kuacha kila siku, kachoka, anatiwa ila. Amuenzi, awe na huruma naye, awe na mapenzi ya dhati kwa Haji, asiwe mapenzi ya mdomoni, yawe kutoka moyoni, lakini na dini pia awe nayo, kwa sababu ukiwa na dini una huruma fulani vya kumuonea mwenzako, kumpenda, kuonea huruma hata kile cha kwake, kumfanyia, yani kama vile mwanamume akiamka asubuhi, umemfanyia hivi, umemfanyia hivi. Sio lazima umpikie, kwa sababu sisi hatujaambiwa lazima kwa mume ukapike. Sio lazima, lakini yale mambo muhimu, usafi, ye mwenyewe msafi, mumewe msafi. Akitoka Haji tusije tukamuona kola imeingia ndani, imeingia nje. Tunataka tumuone Haji yule yule smart kuliko smart wake.
Mimi naamini au naamini baadhi yetu tunaamini kuwa moja ya kitu ambacho mwanamke anatakiwa kumfanyia mume wake ni jiko. Ajue kupika, ajue kumwandalia mwanaume wake chakula chake. Lakini pia nilimsikia Dulla Makabila anasema kuwa Zailisa hajui kupika. Lakini pia hapo nikikunukuu naye pia umesema jiko kama sijakunukuu vizuri, jiko si ne.
Jiko si lazima. Si lazima mwanamke ajue kupika. Kuna wanawake ambao wanajifundisha ndani ya ndoa. Kama alikuwa hajui kupika kule na yeye mwenyewe hajambidiisha. Unajua unaweza kuwa mwanamke hujui vitu vyote, lakini ukampata mwanamume fundi, anajua kupika, anajua kushona, anajua kucharaza gita. Akakufundisha. Sasa tutafsirie mapishi hayo yepi? Alokuwa hajui kuyapika yepi? Ya wapi hayo? Ya nchi gani? Kwa sababu kama ni ugali kusonga tu, watu mtu anasonga, anajua anasonga vipi. Kwa sababu mtoto wa Kizaramo yule.
Asijue kusonga ugali kweli? Haiwezekani.
Ugali atakuwa anauweza vizuri.
Na mzaramu wake ugali anajua kusonga vizuri na mwiko anajua kuukosha. Maana mpaka kampata yeye hajui kukosha mwiko kweli? Anajua, sitanie.
Anaweza asiweze kupika mapishi mengine ila ugali akausonga vizuri.
Tena na bamia sana mrenda ukatoka kabisa, yani ukanata kabisa mwa, mwa, kabisa. Kwa hilo tu na dagaa. Haiwezekani. Na nyanya chungu na bamia, haiwezekani asijue.
Mapishi yako mengi.
Mwanangu, mapishi yako mengi, maana ukisemea mapishi kuna na tafsida zake humo za mapishi. Mapishi sasa hayo yeye pia aliyataka yeye. Mapishi ya wapi? Ya chumbani au ya jikoni? Maana jikoni pia kuna mapishi ya jikoni na ya chumbani pia. Na chumbani kuna ya chumbani na jikoni pia. Kwa hiyo yote inakuwa mixer.
Nimeona pia watu wanasema imekuwa ni muda mfupi sana Haji Manara kuchukua hatua ya kumuoa Zailisa. Ni almost miezi mitatu, sijui miezi sidhani hata kama imefika. Au nadhani ni sawa kwa mwanaume kuchukua maamuzi ya haraka kumuoa mwanamke pasipo kumjua kwa muda fulani, labda miezi 6, mwaka?
Kwa mwanamume bwana hatakiwi kuchunguza sana. Mwanamume akiamua kuoa tu anaoa muda wowote. Kwa mfano mke amekufa, lakini ukisha kutoka kuzika anaruhusiwa kidini yetu akaoe. Kwa hiyo yeye akaona yani nicheleweshe atokee simba tena ammeze. Maana yule twiga haya akienda akakamatwa na simba huko na nyati itakuwaje? Akaona mie hapa sitaki kuchelewesha, bora niwahi nichukue changu mapema. Ndio alichokifanya na akafanya la maana sana kumuoa mapema na kuoa kimya kimya. Hakuna kitu bwana kama ndoa ya kimya kimya, raha. Kaepusha hasad, kaepusha midomo ya watu, kaepusha matatizo, kafanya kimya kimya.
Komenti yako ni ipi kwa kule kurushiana maneno baina yake Haji Manara pamoja na Dulla Makabila?
Kurushiana maneno, sisi ni binadamu unajua, Tuna nyongo, tuna mioyo. Kwa hiyo inawezekana ipo sintofahamu fulani kwa viumbe, yani kikawaida kiubinadamu ukiumia unaonesha majeraha yako. Na kuonesha majeraha ni kitu kizuri, kwa sababu unapoumizwa muoneshe mwenzako kama mimi nimeumia, usimfiche ile kuumizwa kwako wewe, na ukionesha kuwa kaumia na yeye huenda akapata matatizo zaidi, akaumia zaidi kuliko ulivyoumia wewe. Lakini mimi nasemaje, Haji ni Mtanzania, Dulla Makabila Mtanzania, wote watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wapendane, wakae kwa furaha, yani vitu vingine vya kupita tu. Unaweza ukaoa mke na mwenzio alimuoa, lakini wewe na yule mume mwenzio mkawa mnaelewana pia. Hakuna kitu kama maelewano na yani kufahamiana vizuri. Hakuna haja ya kugombana, kwa sababu wanawake watu wa kupita, ni vitu vya kupita. Unaweza leo yupo, kesho hayupo. Kwa hiyo alafu mkakosa kusemeshana vizuri bure, mkahasimiana kwa vitu ambavyo sio vizuri. Mi napenda waelewane, wapatane. Dulla ndio kaumia kwa sababu pengine alikuwa anampenda sana, alimzoea. Si unajua mazoea yana tabu, tabia zikilingana, yana tabu. Kwa hiyo kaumia maskini, kaona mwenzangu kachotwa mzima mzima, twiga yule kaenda kupanda farasi. Unaona inauma. Kwa hiyo wachukue ni vitu vya kawaida. Dulla Mwenyezi Mungu atampa mwenye kheri na yeye, na Zailisa yuko kwa Haji. Sasa Mwenyezi Mungu aidumishe ndoa hii, aitie baraka, aisimamie, aiweke mikono yake, macho ya mahasidi yawaepuke.
Watu wanasema sifa kubwa ya Manara ni kuoa na kuacha. Na nimeona pia watu wanamtania kile kitabu cha kusaini, wanasema wanaita
Cha BAKWATA kitabu cha
kusaini, wanasema Manara yeye asome, yeye anatia tu saini kwa sababu ameshavizoea na vitu kama hivyo.
Unajua watu watasema sana, laiti mtu lingekuwa la kwake. Unajua mtu lake halimtapishi, linamchefua moyo, kwa sababu wao hawajulikani, na wapo wanaoa asubuhi wakaacha usiku hivyo. Si afadhali Manara hata anakaa nao akawapa magari, akawapa manini manini, akawapeleka huko Serengeti, akawapa na majina mazuri mazuri, akawapa na umaarufu, wapo. Lakini kuna watu ambao wana umu mitaani kuna siri nyingi mwanangu. Kuna watu wanaoa mwezi huu mmoja kashaacha mke, na kumbe ana hawara yake ndo anataka awe naye sasa. Unaona? Sasa kwa Haji tofauti. Tunaweza kusema kwa Haji kuna matatizo.
Pengine kwa Haji kuna vitu ambavyo mtu uvielewe tu kidogo, basi umalizane naye. Au watu wanaosema hayajawafika wao, ndio maana.